Kenyatta afanye nini? Anatoa pesa ya kuitisha mikutano ambaye si halali. Nyinyi watu ya Western Kenya, Uhuru Kenyatta alikuja hapa? Aliwatengenezea barabara? Kwa nini unatoa pesa ya kukonganisha Wakenya? Ashindwe ama asishindwe?
Shindwe.
Wamama mnaamua aende ama asiende? Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa mkubwa. Ati walianza sijui wapi, wanakuja wapi. Watu ya Malava mnasema washindwe ama asishindwe? Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Wakenya. Na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiholela, serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako, na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Hiyo ni sawa, si sawa? Aende ama asiende? Tumwambie tusimwambie? Kwani yeye ni nani? Si alikuwa president ya Kenya? Si anaitwa retired president? Kwani nyinyi mmeenda retire? Si lazima mtazaa watoto watakuwa president? Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta aende? We will not entertain politics of division in this country. Wameona barabara inajengwa kutoka Malava inaelekea Samisi. Sasa wameshindwa, na sisi tunaona ya kwamba lazima hii area ijengwe. Hata inyeshe, mheshimiwa, inyeshe ndio Uhuru apotee. Ndio wakulima waende shamba, aende ama masiende. Na tunajua ametoa pesa ya kuzunguka Kenya. Wewe utashindwa, atashindwa ama atashindwa? Anafikiri Waluhya ni watu ya kudanganywa? Anafikiri Waluhya ni wale wa zamani? Wako na simu na wanakuambia ng'oo. Hebu mueleze. So walisema wanataka mtu mwingine mkachagua Ndakwa. Imagine Ndakwa from MCA to MP. Hebu mpige hiyo makofi. Yaani mwana uno mnashindwa kweli. Huyu kijana si mtampatia? Sisi tunaleta maendeleo hapa West Kabras, Mtsuma, tumenunua shamba ya shule. Wamama mmefurahi ama mjafurahi? Mnasema ni huyu si huyu? Aendelee asiendelee? Kuleta maendeleo. Hata aweke culvert mahali nimeona mbaya hapa. Si mmeona hapo ni mbaya? Aanzie hapo. Shalakha. Hebu tuseme shalakha, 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 shalakha. Alafu mnasema ndani, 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 ndani. Hebu tufanye hivyo. Ndani, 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 ndani. Shalakha. Shalakha anatosha, atoshi? Anatosha. Mama oye! Ukiona mama mzee anafurahia sisi, mjue Shalakha ameshinda kura. Na mambo ya development haitaki mzaha kwa watoto. Watoto ambayo wanaenda mbali wanapoteza umaarufu ya masomo. Na ndio mnapata watoto wanakawia, hawapiti mtihani sawa sawa, ni kwa sababu ya kujenga mashule ya umbali. Tunataka kurekebisha mashule zetu na tunaanzia hapa Musiti. Mimi ni rafiki wenu. Jina naitwa Akhonya. Rafiki ya Ndakwa. Rafiki ya watu ya Musiti. Nijenge ama nisijenge? Tuendelee tusiendelee? Nikikuja tarehe 3 tununue eka moja, tutaendelea? Na hata tutafika eka 10 kwa sababu urafiki nataka niweke ni ya nyinyi, ni ya maendeleo. Watu ya Musiti mnapenda fitina ama maendeleo?
Maendeleo.
Mtadanganywa na watu ya upinzani?
Hapana.
Wanatembea tembea huku usiku. Watu wa kutembea usiku mnaita namna gani kwa Kiluhya? Abalozi. Riswa. Riswa. Washindwe. Kwa hivyo mimi nitasimama na shule na management na mwalimu kutokea leo. Ene mtoto ya Musiti asifukuzwe kwenda nyumbani. Tunataka watoto wasome, na hiyo amri mjumbe amesema, kwa sababu watoto ambayo wanafukuzwa wanaenda nyumbani, mambo ya masomo inaenda chini. Ni hivyo sivyo? Nyinyi ni wazazi ya Musiti ama ni wageni? Wapi vikelekele ya kwamba tujenge shule? Mtadanganywa na chama ya ukabila? Rigathi Gachagua ni mkabila, si mkabila?
Ni mkabila.
Anataka kudanganya nyinyi kupitia Malala, mtakubali? Ambie riswa. Ambia Malava ng'o. Malava? Mtu ambaye alikuwa naibu wa rais hakukuja Malava.
Leo atakuja Malava na ukora, nyinyi mtaamini? Semeni riswa, semeni riswa. Aende ama asiende? Aende. Watu ya Malava si watu ya kudanganya, wanajua cha kufanya. Mtapigia nani kura? Hebu tuseme Shalakha. Shalakha. Huyu mrembo ameongea sawa? Anaitwa Turu. Nyinyi muache mkae hapa Malava, muende mtangatange mkutano, mtaenda? Mimi nitarudi hapa nikae na nyinyi Saturday. Nirudi nisirudi? Na mimi niweke rally kubwa hapa Malava ama nisiweke? Tunataka watu ambaye wanatafuta mikutano kubwa kubwa wawache mikutano za town, wafanyie wananchi kazi. Watu Malava, mnataka kazi ama mtaki kazi? Mnataka kutembea na fitina? Mnataka mfanyiwe kazi? Ati imagine watu wanatoka wilaya kuleta ati maandamano Malava hapa Kakamega. Mtakubali hiyo? Ati maneno ya matusi. Leta maendeleo Musiuma. Leta maendeleo Buruzu. Leta maendeleo Sawawa. Leta maendeleo Kambujisu. Leta maendeleo. Leta maendeleo. Leta maendeleo. Washindwe ama wasishindwe? Mimi nataka nione kama tunaungana na nyinyi kwamba hatutaki siasa ya ukabila. Hey, ati wanaita mkutano kama hii alafu wanaenda free. Hakuna free. Na hiyo pesa Uhuru mkule Kakamega kabisa. Mfanye namna gani? Mkule Kakamega. Uhuru ametoa pesa imekuja Kakamega. Watu wa Kakamega mkule pesa ya Uhuru. Si alidanganya sisi? Mtakula pesa yake? Aende ama asiende? Aende asiende? Hapa tunataka baada ya William Ruto, Mluhya awe rais wa Kenya. Mnasikia namna hiyo? Muko na Musalia Mudavadi na muko na Moses Wetangula. Msidanganywe na hao watu wamepewa pesa ndogo ndogo kukuja kuvuruga amani Kakamega. Mtakubali hiyo? Na nia yao ni kwamba Mluhya asiwe rais. Sisi tunasema Mluhya after William Ruto 2032 atakuwa rais wa Kenya, wapende wasipende. Wangapi wanaungana na mimi kwa hiyo sauti? Nasikizeni jamii ya Waluhya, msidanganywe na porojo ndogo ndogo na wivu ndogo ndogo kwamba mtu anaweza kudanganya the whole community. Nyinyi mumesuffer tangu 1963. It is time after William Ruto, Mluhya to take over the leadership of this country. Mimi nilisimama hapa nikasema muungwana anaitwa David Ndakwa awe mbunge. Ndakwa analeta maendeleo ama haleti? Anajenga shule, hajengi? Mtadanganywa na hao watu? Mtaonana na hao mundu kwa mundu? Wamama hawakuangi na mpango ya kando. Si mnajua namna hiyo? Wamama hawakuangi na mpango ya kando. Wamama akisema ndio, ndio. Ni kweli, si kweli? Wakiamua, wameamua. Mumeamua mtampigia nani kura? Shalakha. Na sisi tukuje tujenge hapa. Tukuje tuongeze secondary school hapa. Wangapi wangependa secondary school ijengwe hapa? Na mimi nataka kumwambia mwalimu asifukuze watoto ya hapa Msiti wasiende nyumbani.